Hey dears, it's Aga Malkia na karibu sana Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza unakuja sehemu hii, hakikisha una subscribe, maana kila siku tuna recipe mpya nzuri na ambazo zitakufurahisha. Leo tunatengeneza croissant ama croissant ya mkate mzuri sana na very famous ambao utakusaidia ukinywa nao chai, soda, juice ama kiburudisho kingine chochote. Natumaini utaenjoy, utafurahia, lakini kama nilivyosema usisahau kusubscribe, uwe mwanafamilia wa Malkia Foods. Karibu sana.
Kwanza tutachukua bata yetu na tutaimelt kwa double boil. Kwa hiyo utaweka maji jikoni, utaweka bata juu, uache iyeyuke. Alafu kwenye bakuli letu sasa tutaweka unga wa ngano, nimetumia nusu kilo, lakini vipimo vyote nitaandikia kwenye description box. Alafu nitaongeza hamira, nimetumia hicho kipakiti kimoja. Nitaweka baking powder, nitaweka chumvi pamoja na sukari. Alafu mimi nitaweka za kwangu iliki na sio lazima. Kwa hiyo nitatumia iliki nzuri kutoka Naki Foods, nitaweka 1 tablespoon pia. Alafu nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu wa vitu vikavu kama unavyoona hapo. So hakikisha umechanganya vitu vyako vikavu vizuri, na baada ya kuchanganya sasa tutaweka ile bata yetu tulioiyeyusha ama melted butter. Kisha tu sio ya moto, imeshapoa vizuri. Na sasa tutaanza kukanda unga wetu kwa kuchanganya kwanza vitu vikavu pamoja na bata. Alafu nitakuwa naweka maziwa kadri ninavyokanda, lakini pia kama hupendelei maziwa unaweza ukakandia maji, it's totally okay na haina shida kabisa. Ila mimi nilipenda kukandia maziwa, na maziwa ni ya kawaida, yani hayana joto, ni ya ubaridi wa kawaida na ni maziwa fresh. Kwa hiyo utaweka kidogo kidogo huku unakanda mpaka upate donge laini na zuri kabisa linalosukumika, na utaona la kwangu linavyokuwa hapa. Tunajua wote kwamba prosesi za kupika croissant ni kama complicated, lakini nimejaribu kufanya kwa njia ambayo ni rahisi, kila mtu anaweza akatengeneza akaenjoy mkate mzuri wa croissant na akafurahia na familia yake, hasa msimu huu wa sikukuu. Sasa mimi nitaweka chini, nitaanza kukanda vizuri kama unavyoona mpaka uwe mlaini vizuri kabisa. Na raha ya kupika mkate mlaini jamani ni kukanda, usiwe mvivu. Kanda vizuri mkate wako ama donge lako liwe laini vizuri kama unavyoona la kwangu. Likiwa lilaini, tutachukua mafuta kiasi na tutaweka kwenye bakuli letu ambalo tulikuwa tumekandia mwanzoni, tutapaka vizuri. Unaweza kutumia pia butter, that's total pia okay kupakia. Alafu tutafunika tuache kwa muda wa dakika 30 mpaka 40 liumuke vizuri. Baada ya kumuka itaonekana kama hivi lime double in size. Utatoa hewa alafu utatoa kwenye bakuli. Kisha mimi nitaitengeneza katika hii shape ya duara kama unavyoona, alafu nitakata mara mbili. Unaweza ukakata mpaka mara tatu, ni uamuzi wako, lakini mimi nitakata mara mbili kwa urahisi. Nitachukua donge moja na kulisukuma urefu kama unavyoona, ninataka litokee shape kama ya pembe nne. Kwa hiyo tutasukuma kama inakuwa kama pembe nne, na baadaye tutatoa zile pembe za pembeni ili tupate pembe nne ambayo iko vizuri, yani iko clear kama utakavyoona hapa. So nitachukua pizza cutter ama unaweza ukatumia kisu na utakata pembeni kama mimi ninavyofanya hivi. Baada ya kukata utakata shape kama ninayofanya hapa, ni kama pembe tatu. Kwa hiyo utakuwa unakata kwenda chini na kwenda juu kama unavyoniona kwenye video. Hii shape tunayokata ndio itakusaidia kukupa shape nzuri ya croissant zetu kama ambavyo zinatakikana ziwe, na utachukua kipande kimoja na kuviringisha mpaka mwisho na utapata shape kama hii hapa. Utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa madonge yako yote ama strips zako zote ambazo ulikuwa umekata mpaka umalize na upate shape yako ya croissant zote, na uweke kwenye tray la kubekia, na kisha tray lako umelipaka bata kwa chini ili zisishike. Tutafunika tuache tena kwa dakika 15 mpaka 20 ziumuke, na zikiumuka tutapaka egg wash. Egg wash ni mayai ambayo unaweza ukachanganya na maziwa 1 tablespoon ama maji 1 tablespoon. Kwa hiyo yai moja unaliwekea na kijiko kimoja cha maziwa fresh ama kijiko kimoja cha maji kama hutaki maziwa, na utakoroga vizuri. Baada ya hapo utapaka juu ya mikate. Unapopaka hivi unafanya mikate yako ibeki na rangi nzuri, inavyotoka jikoni inakuwa na rangi fulani hivi ya golden brown nzuri na inavutia sana. So hakikisha hii process hauivuki kama unataka kuwa na Croissant zenye rangi nzuri kama tulizozoea kula mahotelini huko na kadhalika, si ndio dears? Ukimaliza kuzipaka zote, basi utachukua na kuweka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 30, 20 mpaka 30. Kwa dakika 20 pale angalia, na zitakuwa zinaonekana kama hivi. Kama nilivyosema, zina rangi nzuri ya golden brown, zimeiva vizuri na zinavutia. Kitu kingine tutachukua butter ama Blue Band na utachukua na kibrush utazipaka baada tu ya kuzitoa jikoni. Hiyo zinafanya ziendelee kuwa na rangi nzuri, lakini pia ziendelee kuwa laini zisikauke. Mpaka hapo croissant zetu zipo tayari. Sasa unaweza ukaenjoy ama ukaziacha zikapoa, ukaenjoy na chai, ukaenjoy na soda, juices na watu wakakuona uko tofauti ukafurahia. Natumaini umeenjoy, usisahau kusubscribe uendelee kuona videos nyingine nzuri. Bye.